Everyone, good morning, good afternoon, and good night, my people. So, my people, it's another beautiful moment, another beautiful day that the Lord has made it again. Tumepatana tena in this platform. My people, consider subscribing, consider liking, consider sharing my videos, and God will bless you so much. So, my people, mimi nimekuja tu nikijiuliza, kuna kitu nimejiuliza tu na si kwa ubaya. Guys, I was just inaitwanga kufanya nini? Contemplating. Eh? Kujifikiria ama kujiuliza. Sijui contemplating ni aje kwa Kiswahili. So, my people, nikakumbuka huyu ni Charles anakula, anaongea na wanyama, anaongea na ng'ombe. Sasa sijui sauti ya ng'ombe ni sauti gani. Sasa mi nikajiuliza sauti ya ng'ombe inaweza kuwa sauti gani? Dunia ina mambo for sure. Ya ni tuombe tu. And these people, acha sasa kama yeye aongei, anaongea tu sauti ya ng'ombe. Sasa akitaka kukula, je, anaitisha aje chakula? Ama wao wanaelewa venye anaitisha? Unajua mimi pia nikachanganyikiwa kiasi juu anaitisha aje food. Unaona? Aya, akitaka maybe maji ya kukunywa, anaitisha aje maji? Anasemaje nisaidie na maji? Ama na ni kama pia atumii signs. Unajua ingekuwa mtu anatumia signs, unaweza sema huyu anaongea na signs. So sijui ama sauti ya ng'ombe ni gani? Guys, mimi sikuelewa hapo poa. Anaongea lugha ya ng'ombe. Is it in sign form? People, some things it is very difficult to understand. Kuna vitu zingine ambavyo ni ngumu sana kuelewa. So, my people, unapata ya kwamba yani kitu maombi tu peke yake ndio inaweza saidia kwanza. We should pray and pray and keep on praying for him. Guys, niliona mpaka unaangalia mguu yake, anatembea na hizi akala. Na ukiangalia mguu yake inakaa ni kama ametembea jangwani. We, my people, wanasemanga fear Kamba people. Kamba people, they are the only people mwenye anaweza kukuambia usiguze maji. I had a friend of mine alikuwa ananiambia huko kwao mtu akikwambia usioge, ukioga hati kuna mwingine alienda akaoga madudu zikaanza kutoka kwa mwili. We, those people sijui wanatumia nini. Aya, unapata there is a friend mwingine akaniambia huko kwao mvua ndio uone mvua hivi imemaliza kama last year 2025 walika one full year bila kuona mvua, hakuna mvua totally. So at times pia Mungu anachoka na wao kwa sababu wanafunga watu sana, unaona, anakuchukua anakufunga. Kama for example sasa Charles ndio huyo amefungwa katika kifungo ingine ambapo wale tu wenye walikuwa na yeye wakina Mavingumu na wale wazee peke yao ndo wanaweza mfungua, hakuna mtu mwingine anaweza mfungua. Na Ukambani ukirogwa na huyu, yule mwingine hawezi kufungua, lazima urudi kwa yule aliyekuroga au kwa yule aliyekuganga yani. Sasa unapata ya kwamba wakati ambapo wamemganga Charles, lazima tu yule mzee ndiye ako na kifunguo ya kumfungua hiyo uganga, unaona. Na hii side ingine pia ukipata ule mwenye alikuganga amekufa, pia kuna possibility unaweza baki hivyo for the meantime. Lakini kuna kitu inaitwa maombi. Maombi is the key to anything. Ukipata tu deliverance vizuri tu na uombewe tu vizuri kabisa, somewhere, yani inaweza badilika, unaona. But kuna shida moja inafanyika na hiyo makosa ni pastor alifanya. Unajua those people haufai kumwombea kwa sababu that ground is already cursed. Unaona, iko na curses mingi sana hapo hiyo mji wao, hiyo area yao. So, unaona hata mpaka assistant chief anajua vitu zinaendeleanga hapo, hata yeye mwenyewe hata ashughuliki, yani anajua tu. Sasa hata yeye hata hakuna kitu anashughulika nayo. Sasa unapata that ground is already cursed, unaona, imelaaniwa. Sasa wakati ambapo unaita nguvu za Mungu mahali ambapo ni pachafu, eh? Mungu sometimes hawezi shuka mahali kama hapo unless mungepatiwa Charles, muende na Charles kwingine, Mkishafika huko ndiye afanyiwe deliverance, hata kama ni kwa kanisa ama in another ground, lakini sio that ground ya huyo mzee. Najua hiyo ilikuwa boma yake, ingine ni shamba yake. So yeye mwenyewe ameprotect hizo mavitu zake akiamini vitu za dunia, akiamini miungu ya dunia. So maybe kama Charles atatolewa hapo apelekwe in another place, hapo mahali ndio Mungu atatenda kazi yake. Unaona, wanasemanga hakuna siku maji machafu, maji masafi yatatoka kwa maji machafu. Unaona? So let us pray, my people. Let us keep on praying for Charles na Mungu atamfungua. Our God is able, our God is mighty, our God is big. Na ninajua one day one time atakuja kumfungua. So my people, bye bye for now and God bless you so much. Bye.